Vuta ni kuvute ikiendelea kuhusu kuongezwa kwa bei ya mafuta ya petroli na bidhaa zake, seneta wa Busia Okiya Omtatah anatishia kuelekea mahakamani kushtaki mamlaka ya kudhibiti bei ya petroli EPRA kwa kuongeza bei ya bidhaa za petroli.
So that one will be an order EPRA would need to take seriously, because if they don't, then we shall be after them.
Omtatah anasema baada ya mahakama kuu kusimamisha utekelezaji wa sheria ya kifedha iliyotiwa sahihi na Rais William Ruto, mamlaka ya EPRA ilipuuza agizo hilo na kuongeza bei ya petroli na bidhaa zake.
They have ample knowledge that the court has issued orders. It is in the media, it's all over. And so it will have no defense against that order.
Na mvutano huo ukiendelea, wahudumu wa uchukuzi nao walijitokeza na kusema kwamba wataongeza nauli.
Hakuna njia ingine isipokuwa kuadjust bei zetu za nauli. Kwa mfano, tume adjust nauli ya kutoka Machakos kwenda Nairobi kutoka shilingi 250 kwenda shilingi 300. Hiyo ni kwa 14 seater ile tunaita Nissan. Kwa hizi high capacity minibuses tumeadjust kutoka Machakos kwenda Nairobi kutoka shilingi 200 tukaweka shilingi 250.
Haya yakijiri, kulikuwa na kukanganyika ikizingatiwa kuwa wanafunzi wanarejea shuleni baada ya likizo ya wiki moja ya muhula wa pili. Wahudumu wa matatu waliongeza nauli kwa kiasi, ingawa haijabainika kabisa kama hali hiyo itaendelea hadi lini.
Tumeweka tu ile normal price ya peak days sababu inakuwaga juu na only 50 shillings, so hatuja overcharge.
Wazazi kwa upande wao wanalilia serikali isikize kilio chao na kuwapunguzia gharama ya maisha ambayo kwa sasa inawakaba koo.
Kulingana na vile watu wako wengi wataumia, na kama na iko uwezo tupunguziwe fare. Fare itakuwa juu kwa sababu wanatangaza mafuta itakuwa juu, kila kitu itakuwa juu, uchumi iko juu, na kulingana vile watu wanaumia, wanafaa serikali yaangalie hiyo maneno.
Anthony Muthiani, Undugu TV.